Naitwa Umu Kulthum Yusuf Amer, natokea Zanzibar, ni afisa muuguzi kutoka hospitali ya wilaya Pangatupu Zanzibar.
Ukiwa kama afisa muuguzi kutoka katika hospitali yako, unadhani elimu hii iliyotolewa hapa utaenda kuitumia vilivyo utakaporudi Zanzibar?
Ndiyo, nitaenda kutumia vilivyo kwa sababu elimu niliyopata hapa ni elimu ambayo tunaitumia kila siku kazini. Wanakuja wagonjwa tofauti tofauti ambao wamepata ajali, kwa hivyo elimu yangu niliyotumia hapa nitaitumia kwa huko, kwa kitengo hicho cha dharura na hata vitengo vingine.
Hii ni mara yako ngapi kushiriki katika conference?
Ni mara ya conference ya Arusha. Conference ya Arusha ni mara ya kwanza itakuwa. Ndio.
Changamoto gani yoyote ambayo uliona katika conference siku ya jana ya leo, ni kitu gani ambacho nadhani ni bora ili kiweze kuboreshwa katika masomo ambayo yatakuja siku ya kesho ni mpaka Ijumaa?
Sijaona changamoto kwa sababu tunasomeshwa na walimu ambao ni waelewa na sisi tunaelewa, tunafanya vitendo, mazoezi ya vitendo. Kwa hivyo hamna changamoto.
Lugha wala pia isumbui.
Wala isumbui.
Inapanda.
Inapanda.
Okay, asante sana.
Haya, asante.
Kwa jina naitwa Lazina Pazi Mohamed, ni muuguzi katika hospitali ya wilaya Jitimai iliyoko Zanzibar.
Mtu ambaye katika conference hii kwanza ulipoanza siku ya jana na siku ya leo, kipi hasa ambacho umejifunza?
Kiukweli nimejifunza vingi kwa sababu tunatakiwa tujiupdate kila siku, mambo yanabadilika, alafu ni tofauti na hii ni training ambayo tunasomeshwa na watu kutoka nje. Kwa hiyo tumepata vingi zaidi ambavyo ndani kwetu tulikuwa hatufanyi kwa ile nini, na pia tumepata yani kuletea kama new knowledge. Kwa tumepata kujifunza vingi tu kusema kweli.
Kitu gani ambacho utakifanya utakapomaliza conference hii, utakaporudi nyumbani?
Yaani cha kukifanya ni kuwachukua wote tuliosomeshwa na kwenda kuwapelekea wenzangu, kwa sababu ni mafunzo, yani miongoni mwa vingi tuliosomeshwa ni vingi vipya. Kwa hiyo tutachukua ni apeleke kwa wenzetu ili tupate na sie kuwa na knowledge ambayo wanayotumia wenzetu.
Asante sana.
Haya, asante.
Okay, what is your name and where are you come from?
Mimi ni Maran, mimi ni daktari, ninatoka Uholanzi. Ninafanya kazi kama daktari ya hospitali ya Endulen, Ngorongoro Conservation Area.
Tell us your experience on this conference for day 1 to day 2.
So we're now halfway day 2, so today is really good. Also yesterday was really good. It's really nice to mix and to hear all the different stories from everyone, from the locals, from the foreigners. So we can all learn from each other. Yeah, it's really good.
And what do you advise for those who are not here and you want to invite them for the next conference of 2026?
Yes, if you're not here, then you're missing out. So next year, make sure you sign up because there's something here for everyone. If you're a doctor or nurse, or we even have journalists, or we have managers, everyone can learn something here.
Okay, let's finish to say this. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja. The Same Qualities Foundation.
Yes.
Hatua moja, tabasamu moja.
Something
One step, big smile. Yeah.
One
Let's speak in English.
Okay. Na, ninaweza Okay, tena.
Kwa Kiswahili. The Same Qualities Foundation.
The Same Qualities Foundation.
Hatua moja.
Hatua moja.
Tabasamu moja. Tabasamu moja.
Tabasamu moja.
Yes. Kama ulivyokuwa unaona mtazamaji wa SQF TV, hapa palikopo ni muda wa breki, na mimi nikaamua kuwachukua wawili watatu kuzungumza nao kuhusiana na conference hii, jinsi ilivyoenda na mafunzo waliokuwa wanapatiwa. Utakuwa na mimi nitazidi kukupa update mbalimbali ambazo zinaendelea hapa Green Melia mpaka siku ya Ijumaa. Mimi hapa ni Pendo Godson, nyuma ya kamera Pantaleo Lugwisha.